Usiku ule ulikuwa mzito kuliko kawaida, anga likiwa limetanda mawingu meusi yaliyokaa kimya, kana kwamba yalikuwa yanashuhudia jambo ambalo halikutakiwa kuonekana na wanadamu. Kijiji cha Kijungu kilikuwa kimelala fofofo. Mbwa hawakubweka, jogoo hawakuwika, hata upepo nao ulikuwa umesimama. Ni kana kwamba dunia ilisimama kupumua. Lakini ndani ya nyumba ya tope iliyokuwa pembeni ya msitu mnene, aliishi mzee mmoja aliyejulikana kwa jina la Mzee Kalumuna, mtu ambaye hakuwahi kuonekana mchana mara nyingi, lakini usiku taa yake ya kibatari ilikuwa ikiwaka hadi alfajiri. Watu walimwogopa, si kwa sababu alikuwa mkorofi, bali kwa sababu kila aliyekaribia nyumba yake usiku hakuwahi kurudi akiwa sawa kama alivyoenda. Siku moja kijana mmoja jasiri aitwaye Juma, aliyekuwa akitafuta umaarufu kuthibitisha kuwa hadithi za kijiji zilikuwa ni porojo tu, aliamua kwenda kwa Mzee Kalumuna usiku wa manane. Alijipa moyo, akabeba tochi na fimbo, akaingia msituni. Kadri alivyokuwa akikaribia nyumba ile, alisikia sauti ya kunong'ona ikitoka kila upande, sauti zilizotamka jina lake bila yeye kuwahi kujitambulisha kwa mtu yoyote.